Naitwa Modest Nkulu, katibu mkuu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA. Leo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2021, nimeona ni vizuri kama ilivyo kawaida wakati mwingine kuweza kuzungumza na umma wa Tanzania ili kuweza kujua shirika hili linafanya nini. Kwanza kabisa nianze kutoa pole kwa ndugu na jamaa kuhusu ajali ya treni iliyotokea siku za hivi karibuni wilayani Bahi mkoa wa Dodoma. Natoa pole nyingi sana kwa niaba ya taasisi hii kwa sababu ajali ile hakuna aliyekuwa anatarajia kwamba itaweza kutokea. Kwa maana niseme pole sana kwa wafiwa, lakini pole sana kwa majeruhi. Lakini sambamba na hilo, nizungumzie swala la tiketi kwa njia ya mtandao. Ukataji wa tiketi kwa njia ya mtandao kwa ajili ya abiria wanaosafiri kwenda mahali mbalimbali hapa nchini. Swala hili kwa kweli limekuja wakati mwafaka kwa sababu tumekuwa tukishuhudia abiria wanakatiwa tiketi feki. Abiria wakati mwingine wanasumbuliwa anapokuwa ametoka nyumbani kwake anawahi stendi kwa ajili ya kuwahi kusafiri, anakutana na watu wanaoitwa wapiga debe. Hawa watu wapiga debe kwa utaratibu huu wa tiketi mtandaoni, maanake wapiga debe watakuwa wamejiondoa. Lakini pia niseme tu kwamba mamlaka inayohusika na udhibiti wa masuala ya usafiri ya nchi kavu LATRA ijitahidi sana kuboresha huu mfumo, kusimamia maboresho ya huu mfumo, na kama kutakuwa mbia ambaye ameingia mkataba na serikali kwa ajili ya shughuli hizi, basi LATRA wahakikishe kwamba wamekuwa karibu naye ili kuhakikisha kwamba swala la tiketi mtandaoni halileti usumbufu kwa abiria, kwa sababu abiria wanahitaji kupata huduma bora ambayo haina changamoto yoyote, na hata kama changamoto zitakuwepo basi ziwe ni zile zile za kawaida tu ambazo hazileti usumbufu kwa abiria. Lakini sambamba na hilo, nimpongeze RPC wa mkoa wa Dodoma, ndugu yangu Mloto. Siku za hivi karibuni nimeona akifanya shughuli ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanaoitwa wapiga debe katika stendi kuu ya Dodoma hawafanyi shughuli zile za upiga debe, kwa sababu baadhi ya wapiga debe hawa wamekuwa sio raia wema. Abiria anapoenda stendi wanamwibia mizigo yake, wakati mwingine wanamwibia pochi. Kwa hiyo ni kundi ambalo wakati mwingine lilikuwa sio sahihi sana na si salama sana. Hata mwaka jana Mheshimiwa Rais, na nukuu, wakati anazindua ile stendi, wakati anazungumza na mkurugenzi wa jiji la Dodoma, alisema hao wapiga debe sio ajira, ni watu ambao hawafai kuwepo stendi. Kwa hiyo na mimi niungane na kauli ya Mheshimiwa Rais, lakini niungane na kauli ya RPC wa mkoa wa Dodoma ndugu yangu Mloto kwamba hawa wapiga debe kwa kweli ni watu ambao hawastahili kuwepo stendi kwa sababu ni wasumbufu. Wanabuguzi abiria. Abiria ametoka nyumbani kwake, anajua anaenda stendi, anasafiri kwenda Dodoma, anasafiri kwenda Dar es Salaam, anasafiri kwenda Iringa, lakini maswali ambao wanakuwa wanamuuliza wanamvamia kama nyuki. Wanamvamia abiria kama nyuki, anakosa hata mwelekeo. Wakati ametoka nyumbani kwake anajua anasafiri kwenda wapi. Kwa hiyo kwa kweli watu hawa hata mimi naona kabisa kwamba hawastahili kuwepo stendi, kwa sababu wengi wao sio watu salama. Wanatarisha usalama wa abiria wetu, na sisi kama taasisi inayotetea abiria Tanzania CHAKUA, ambao tunahakikisha abiria anakuwa salama, kwa kweli hawa watafute kazi nyingine. Na niombe kwa ma-RPC wote nchini waige ule mfano wa RPC wa Dodoma, kwenda katika stendi zote nchini ma-RPC kuhakikisha kwamba hawa wapiga debe wanaondoka, watafute kazi nyingine, kwa sababu ni vijana ambao ni nguvu kazi ambao haiwezi kutegemea kusubiri abiria anayejua anaenda wapi, wanaenda kuanza kumsumbua. Lakini vile vile nilipongeze jeshi la polisi mkoa wa Tanga. Siku za hivi karibuni nilizungumzia kuhusu swala la wahamiaji haramu.
Ambao wamefanya Tanzania ni kama korido la kupita kwenda nchi za kusini mwa Afrika, wakipita makundi kwa makundi, lakini wengi wao ukiwaona ni vijana. Sasa uwaga najiuliza sana, mimi nimeshiriki kupokea wakimbizi wa kutoka Rwanda, wakimbizi wa kutoka Kongo, wakimbizi wa kutoka Burundi. Wakimbizi waga ni watu wa jinsia tofauti, lakini haya makundi ambayo ni ya Wahabeshi wa Somali na Ethiopia ni vijana tu. Kwa wakati mwingine serikali yetu ijaribu kuliangalia hili, kwa nini wawe vijana tu? Kwa hiyo niseme tu kwamba nimpongeze sana RPC wa mkoa wa Tanga na jeshi la polisi kwa ujumla, kwa siku za hivi karibuni wamekamata wahamiaji haramu 63 katika visiwa ambavyo viko karibu na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo niseme nampongeza sana RPC mkoa wa Tanga, lakini pia nalipongeza jeshi la polisi liendelee kudhibiti hao wahamiaji haramu, kwa sababu huko wanakoenda hatujui wanaenda kufanya nini, kwa sababu ni vijana na hatujui wanapotelea wapi wakishavuka hapa nchini, kwa wale wanaofanikiwa kupita kwa kutoroka. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, kwa leo ni hayo machache tu ambayo nilikuwa nayo, kwamba sasa tuko mwaka huu 2021, tushirikiane na mamlaka zote za serikali, tushirikiane na wadau wote wanaohusu sekta ya usafirishaji ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama kwa maana ya abiria pale ambapo wanakuwa wanasafiri kutumia vyombo vya moto. Lakini sambamba na hilo, niseme tu kwamba tarehe 11 hapa kesho kutwa shule zinafunguliwa. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa sana la wanafunzi. Kwa hiyo nitoe wito vile vile kwa wanachakua wenzangu, yani stafu wa shirika la kutetea haki za abiria Tanzania, stafu wote Tanzania, mahali popote walipo katika stendi zote za mabasi na stendi zote za daladala, wahakikishe wanatimiza wajibu wao, abiria wanasafiri kwa salama kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Lakini pia ni waombe wadau pamoja na serikali kwa sekta zile ambazo au mamlaka ambazo zinahudumu katika hii sekta ya usafirishaji, basi zihakikishe kwamba zinatimiza wajibu wake, hususan jeshi la polisi pamoja na LATRA. Lakini bila kuacha TIRA ambao ndio wanaosimamia bima, nao wahakikishe kwamba wanafuatilia kuhusu masuala ya bima ili kuhakikisha kwamba kwenye eneo hilo napo uwajibikaji unakuwepo wa kutosha. Na mimi ndio katibu mkuu wa taasisi kama nilivyosema, naitwa Modest Nkulo, ni katibu mkuu wa taasisi ya kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA. Nitoe namba zangu ili Watanzania wanapopata shida ambao ni abiria katika stendi yoyote hapa nchini, basi waweze kuwasiliana na mimi moja kwa moja, kama ambavyo wakati mwingine viongozi wa serikali wamekuwa wakitoa namba zao kwa wananchi. Namba yangu ya Tigo ni 0673 25 16 90 na namba yangu ya Voda ni 0758 50 40 12. Narudia, namba yangu ya Tigo ni 0673 25 16 90 na namba yangu ya Voda ni 0758 50 40 12. Ndugu Mtanzania, ndugu mwananchi, ndugu abiria, ukipata shida yoyote piga namba hizo, utakuwa umepiga namba sahihi na ufumbuzi wa tatizo lako utapatikana kwa wakati sahihi na muda sahihi.